Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amezindua meli ya kwanza ya uvuvi wa Bahari Kuu ya Shirika la Uvuvi Tanzania TAFICO, akisema hatua hiyo ni msingi muhimu katika kuimarisha mchango wa sekta ya uvuvi kwenye uchumi wa taifa. Makamu wa Rais Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi ameongoza kikao cha kamati ya pamoja ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kushughulikia masuala ya muungano kilichofanyika Zanzibar. Wachungaji wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Mashariki na Pwani wametoa wito kwa Wakristo kuendelea kuiishi imani ya Kikristo pamoja na kuilinda imani hiyo inayounganisha Wakristo wote ulimwenguni. Na Shirika la Afya Duniani WHO limetangaza kwamba imeidhinisha kwa mara ya kwanza dawa ya kutibu ugonjwa wa malaria kwa watoto wachanga. Habari za wakati huu, mtazamaji wa Upendo TV, mimi naitwa John Pazia. Karibu katika habari za kitaifa na habari za kimataifa, na hapo baadaye utakujia utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amezindua meli ya kwanza ya uvuvi wa Bahari Kuu ya Shirika la Uvuvi Tanzania TAFICO, akisema hatua hiyo ni msingi muhimu katika kuimarisha mchango wa sekta ya uvuvi kwenye uchumi wa taifa.
Moja, makofi na vigelegele. Tanzania oye! Uvuvi oye!
Uzinduzi huo umefanyika leo katika hafla iliyofanyika Kigamboni jijini Dar es Salaam, ambapo Rais Samia ameeleza kuwa uwekezaji huo unaakisi dhamira ya serikali katika kutekeleza sera na mikakati ya kukuza uchumi wa buluu. Amesema meli hiyo si chombo cha kuvulia samaki pekee, bali ni sehemu ya mfumo mpana unaounganisha uzalishaji wa ndani, uvuvi wa kisasa pamoja na masoko, hatua itakayosaidia kuongeza tija na thamani ya rasilimali za Bahari Kuu.
Katika miaka 25 ijayo, ni matumaini na matarajio yetu kwa Tanzania yenye uchumi imara, kuwa na Tanzania yenye uchumi imara unaozalisha, wenye kuongeza thamani na shindani. Katika kutekeleza malengo hayo, tutaendelea kuimarisha mnyororo wa thamani wa mazao ya uvuvi ili kuongeza mapato ya nchi na kukuza fursa za ajira kwa wananchi, hususan vijana wetu. Tulichokizindua leo si chombo cha kuvulia samaki pekee, bali ni mpango mzima na mfumo unaounganisha uvuvi, uzalishaji viwandani pamoja na masoko. Ndicho tulichokizindua leo, na naomba safari hiyo ianze kwa kasi sana, Mheshimiwa Waziri na wote mlioko wizarani, safari hiyo tuende nayo kwa kasi sana.
Aidha, Rais Samia amebainisha kuwa serikali imejipanga kuliimarisha Shirika la Uvuvi Tanzania TAFICO ili liweze kushiriki kikamilifu katika usimamizi wa rasilimali za Bahari Kuu na kuhakikisha manufaa yake yananufaisha Watanzania.
Lakini jengine, nafahamu kwamba wavuvi wadogo wadogo wanakabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo upatikanaji wa mitaji na teknolojia, majengo na maeneo ya kuuzia bidhaa zao, masoko. Na nilishasema kwamba serikali kwa kupitia World Bank tutaanza ujenzi wa masoko. Jitihada hizo ziendelezwe, lakini vile vile jitihada za mitaji kwa vijana wetu nazo tuzifanyie kazi. Jambo jingine ambalo nataka kuiagiza wizara ni utoaji wa elimu ya ujasiriamali na utunzaji wa fedha, ili fedha wanazozipata wavuvi wetu ziwanufaishe katika kuendeleza thamani ya kazi yao na kuboresha maslahi yao. Pamoja na hayo, niwaagize kuimarisha mikakati ya kudhibiti uvuvi haramu ili kuwa na uvuvi endelevu wenye tija na manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho. Si kwa maguvu kwenda kukusanya manyavu, kuchoma na kufanyaje, lakini kisheria na taratibu zinazoruhusu hivyo.
Waziri wa Mifugo na Uvuvi Dr. Bashiru Ali amesema serikali imeendelea kuchukua hatua za kimkakati kuimarisha sekta ya mifugo na uvuvi ili kuongeza tija, ajira na mchango wake katika uchumi wa taifa.
Sambamba na uwekezaji wa serikali kwenye uvuvi wa Bahari Kuu, serikali pia imeendelea kufanya uwekezaji mkubwa kwenye uvuvi wa asili Na ukuzaji viumbe maji kupitia mradi wa kuendeleza usimamizi wa uvuvi na ukuzaji viumbe maji wa bahari Tanzania, Tanzania Scaling Up Sustainable Marine Fisheries and Aquaculture Management TASFAM. Mradi huu wa TASFAM wenye thamani ya dola za Marekani milioni 117 utatekelezwa kwa muda wa miaka 5 kuanzia 2025 hadi 2030 kwa ushirikiano baina ya serikali na Benki ya Dunia kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Serikali ya Mapinduzi na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar.
Kamati ya Bunge inakupongeza sana, na sisi tunatoa ahadi kama bunge na kamati tutaendelea kutoa ushirikiano usio na kikomo kwa serikali yako, kwa sababu tunataka na tunapenda kuona kwamba matokeo, matarajio ya kuwa na tabasamu la utu yanafanyika mapema zaidi kama mwenyewe unavyoyataka. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Akitoa salamu za mkoa, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa maktaba ya kisasa yenye thamani ya shilingi bilioni 16 katika chuo cha Mwalimu Nyerere Kigamboni jijini Dar es Salaam. Meli hii ni ya kwanza kwa serikali kuanza rasmi shughuli za uvuvi wa bahari kuu, hatua inayotarajiwa kuongeza uzalishaji wa samaki, kukuza uchumi wa buluu na kuongeza ajira kwa wananchi.
Kufungua kwa meli hii na meli nyingine zijazo ni kuanzisha safari mpya ya kuona namna gani tunafaidika. Na pia kuna msisitizo wa kuwekeza katika kushirikiana na private sector kama dira ya 2050 inavyosema. Katika process zote hizi zitakuwa driven na private sector. Mfano kama hii meli, kutakuwa na mwekezaji ambaye tayari tumebakisha ku sign document, lakini pia kuna bandari na vitu vyote kutakuwa na uwekezaji katika private sector.
Mtazamaji wa Upendo TV habari, tunasonga mbele na sasa tuelekee visiwani Zanzibar. Makamu wa Rais Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi ameongoza kikao cha kamati ya pamoja ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ya kushughulikia masuala ya muungano kilichofanyika Zanzibar. Makamu wa Rais amewapongeza viongozi na wataalamu wote walioshiriki katika kikao hicho kwa jitihada walizofanya wakati wa maandalizi na majadiliano. Katika kikao hicho, hoja ya uigizaji wa sukari kutoka Zanzibar katika soko la Tanzania bara imeridhiwa na kuondolewa katika orodha ya hoja za muungano, ambapo imeshuhudiwa kusainiwa kwa hati ya makubaliano ya kuondoa hoja hiyo katika orodha ya hoja za muungano ambayo ni miongoni mwa hoja nne za muungano zilizokuwa zimesalia. Kikao hicho kimehudhuriwa na Waziri Mkuu Dkt. Mwigulu Nchemba, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah, Waziri Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Mhandisi Hamad Masauni pamoja na viongozi wengine. Na sasa tuelekee kanda ya Ziwa mkoani Shinyanga. Mkuu wa wilaya ya Kahama Frank Nkinda ameiagiza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU wilayani humo kufanya uchunguzi kufuatia malalamiko ya baadhi ya wafanyabiashara kutoza ushuru mkubwa pamoja na uwepo wa makusanyo yasiyo rasmi yanayowaumiza wafanyabiashara wadogo.
DC Nkinda ametoa agizo hilo akiwa katika soko la Namanga alipokutana na wafanyabiashara wa soko hilo kwa ajili ya kusikiliza na kutatua kero mbalimbali zinazowakabili, ambapo wafanyabiashara Irene Thomas na Michael Juma wanaibua hoja ya kuwepo kwa kikundi kisicho rasmi kinachokusanya mapato katika soko hilo.
Sisi tunalipa ushuru zaidi ya maduka makubwa wanaolipa TRA. Mimi mtaji wangu 400,000 500,000, lakini kwa mwezi ushuru wa pale nalipa 390,000. Nilikuwa na kijana, bado sijamlipa kijana, mimi nabaki na nini? Alafu hiyo hela ni bora nikajua inaenda serikalini, inaenda kufanya maendeleo ambayo itatengeneza barabara, mimi nitapita, kuliko kwenda kwenye kikundi. Kikundi kinakula hela ya mwananchi. Kikundi hichi sidhani kama kinalipa TRA, maana kinatupa risiti za makaratasi, na kikundi kinaingiza zaidi ya milioni 4 kwa mwezi, na halmashauri inalipa 540,000.
Sisi kwenye kikundi kile hatumo, hatufaidiki kwa chochote. Mapato yao wanapata wenyewe, ikifika mwisho wa mwaka wapeana bahasha wenyewe. Sasa mimi ninachotakiwa nikilipe ni mapato ya serikali ambayo ni yaliyonyooka. Nihakikishe nalipa ushuru uliokamilika, nihakikishe natoa ushirikiano na serikali pale ambapo inahitaji msaada wangu. Sasa kama msaada wangu hauonekani, Au natoa msaada wangu, mwisho wa siku kuna wafanyabiashara wengi wanafilisika humu kwa sababu ya madeni.
Mmoja wa wafanyabiashara wa samaki Adam Jackson, ambako ndiko kiliko kikundi kinacholalamikiwa, anatolea ufafanuzi juu ya kuwepo kwa kikundi hicho, huku mwenyekiti wa soko hilo Juma Jumeju akieleza namna walivyoingia makubaliano ya kikundi hicho kukusanya mapato.
Sisi hilo soko tumeanza kujenga soko lile kula samaki, tukaenda kukopa hela boa pale, tulikuwa hatuna hata hela, tukaanza kujenga zile soko na tumeanza kuingia soko hili, watu wote hakuwepo hata mmoja humu. Yaani tulitolewa kule sisi kwa bunduki, yaani tumelazimishwa kuja huku. Yaani mkitoka nyi wa samaki, soko hili litakuja kupendeza. Na tumerudi, majengo haya hayakuwa na mtu hata mmoja. Alafu na wale wasema wanaumia, walikuja wakaangalia katiba yetu wakalizika. Unaona, waliporidhika wasema hatuna shida. Na shangaa sasa hivi wanakaa wanatembea kila siku wanaenda kwa mkurugenzi sijui nini.
Mkurugenzi alichokifanya Anderson akasema kwa vile soko halijapata utulivu, akaingia ubia na watu kwamba muuza samaki waondoe kikundi, wakasajiliwa kisheria kabisa halmashauri, ili kwa ukusanyaji wa mapato iweze kuwa rahisi. Kwa hiyo sasa hivi kilichojiri hapa sijaelewa ni nini mpaka watu wanashindwa kutofautiana kwamba kikundi kilianzishwa kwa sababu gani na sasa hivi ya nini.
Ndipo mkuu wa wilaya Kahama Frank Nkinda akatoa kauli na msimamo wa serikali juu ya kufanya uchunguzi wa tatizo hilo.
Mimi Kibetu namfahamu, niko naye kila siku. Mambo mengine yatakuwa nasingiziwa. Hata wale ambao wanamlaumu Kibetu mnamsingizia. Lazima kuna mahali kutakuwa kuna shida, na inawezekana aidha iwe hivyo au isiwe hivyo, kwa sababu ya ubizi wa majukumu. Inawezekana pia kuna maeneo hashauriwi vizuri. Ili kulimaliza hili likae vizuri, tuje tulitolea maamuzi na tumshauri vizuri mkurugenzi wetu. Ninawaagiza TAKUKURU, TBC yuko hapa, lifuatilieni TAKUKURU haraka iwezekanavyo, mniletee uhalisia wa hili na ushauri wa nini cha kufanya kumaliza mgogoro huu.
Kutoka manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga, mimi ni Samuel Samson na hii ni Upendo TV.
Wachungaji wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi Mashariki na Pwani, wametoa wito kwa Wakristo kuendelea kuishi imani ya Kikristo pamoja na kuilinda imani hiyo inayounganisha Wakristo wote ulimwenguni ili waweze kuepuka wimbi la mafundisho potofu lililopo hivi sasa katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wachungaji hao mara baada ya kuhitimishwa kwa mkutano wa halmashauri kuu ya wachungaji wa KKKT DMP iliyofanyika jijini Dodoma, akiwemo mchungaji Dr. Allen Mbiso, mchungaji Elizabeth Mdoi na mchungaji Eliona Kimaro, wamesema baada ya kuhitimishwa kwa faragha hiyo imekuwa chachu kuimarika na kwenda kufundisha habari za ufalme wa Mungu kwa kulisha kondoo wake.
Vikao hivi tunapokutana wachungaji, lengo ni kuimarishana katika wito ambao Bwana ametuita. Bwana ametuita kulichunga kundi la Mungu, na tunalichunga kupitia kulifundisha, kulilisha, kwa maana kufundisha habari za ufalme wa mbinguni, kuhakikisha kwamba watu wa Mungu hawaenendi katika mafundisho potofu, lakini wanaenenda katika kweli ya neno la Mungu kama ambavyo tumepokea katika Biblia Takatifu na tumepokea kutoka kwa viongozi wetu waliotutangulia. Namshukuru Mungu na ninaona ni fursa ya pekee kupata neema ya kuendelea kushiriki katika makusanyiko kama haya. Barikiwe sana watu wote ambao wameendelea kutuombea ili kuhakikisha kwamba mkutano huu wa wachungaji unafanyika na kukamilika salama. Neema ya
Lakini pia katika kuhakikisha katika kundi tulilokabidhiwa halipotei, kwamba waendelee kusimama katika imani, wasikengeuke kwa mafundisho potofu, bali waendelee kusimama katika imani ya kumwamini Mungu na kumwamini Yesu Kristo, kwamba na sisi tujitahidi kufundisha neno la Mungu kwa usahihi wake, ili watu wasikengeuke kwa mafundisho potofu, wakahangaika wakaingia katika mateso bila sababu, wakati Sisi kama wachungaji, Mungu ametuamini namna alivyotuita na kututuma kwa ajili ya hawa watu wake.
Lakini ukisikia wakati mwingine mafundisho potofu hata kwenye ile liturujia ya kiapo cha ndoa kwamba nitakuwa pamoja nawe wakati wa raha na wakati wa taabu, wakati wa magonjwa na wakati wa kuwa uzima. Kuna baadhi ya mafundisho potofu wanasema ninyi mnapoambia hivyo watu mnawaapishia taabu. Kwa hiyo sisi hapa duniani hatuna taabu, ni kukiri taabu. Lakini Yesu Kristo anasema ulimwenguni mnayo dhiki, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ni moja tu ya mafundisho potofu ambayo yapo hapa kwenye dunia tunayoishi leo na mazingira mbalimbali, lakini tuendelee kuomba sana kanisa na hasa viongozi kwa maana wa theolojia, wasomi, wachungaji waliosoma theolojia na falsafa, kuisaidia jamii kutokana na mawimbi makubwa ya mafundisho potofu.
Akizungumza, mkuu wa idara ya misioni, uinjilisti na udiakonia, Mchungaji Heri Mwinuka amesema ni utaratibu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani kila baada ya muda utakaopangwa kutoka nje ya dayosisi kwa ajili ya kutafakari utumishi wao pamoja na kuwaweka wachungaji wote pamoja ili waweze kubadilishana mawazo tofauti.
Na kipekee pia ni majira pia ambayo watumishi pia wanapata nafasi ya kukaa pamoja. Mara zote tunapokuwa katika sharika zetu na mitaa, watumishi pia kupata nafasi ya kukaa pamoja, wakaweza kusocialize, wakaweza kukaa pamoja, wakaweza kushirikiana na kushare mambo mbalimbali ambayo yanatokea katika maisha yetu ya utumishi. Wakati huo pia inakuwa ni ngumu, lakini kupitia faragha hii ambayo wote kama dayosisi nzima tuko sehemu moja, ni nafasi nzuri pia ya kuweza pia kujenga mahusiano yetu na kushirikishana vipawa kwa namna ya kipekee katika maisha ya utumishi wetu.
Mkutano wa halmashauri ya wachungaji hawa umefanyika kwa siku 5 huku zaidi ya wachungaji 100 wamepata fursa ya kushiriki mkutano huo ulioongozwa na mwenyekiti ambaye ni mkuu wa KKKT na askofu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Askofu Dr. Alex Malasusa, na kuhudhuriwa na msaidizi wa Askofu Dinche de Luiza pamoja na wakuu wa majimbo yote. Na sasa mtazamaji wa Upendo TV habari, tunasonga mbele tuelekee kaskazini mwa Tanzania, mkoani Manyara. Zaidi ya wananchi 1800 mkoani Manyara wamepata huduma ya nafuu za makibingwa baada ya kufikiwa na kambi maalum ya siku 6 ya matibabu na upasuaji, hatua inayopunguza pengo la upatikanaji wa huduma hizo katika maeneo ya nje na miji mikubwa. Akizungumzia mafanikio ya kambi hiyo, kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Manyara, Dr. Yesige Mutajwa, amesema wagonjwa wengi waliopatiwa huduma walikuwa na magonjwa ya ndani yakifuatiwa na matatizo ya mifupa, huku jumla ya upasuaji 77 ukifanyika katika maeneo mbalimbali ikiwemo pua, koo na masikio.
Tumeweza kuhudumia wananchi wa mkoa wa Manyara na maeneo ya jirani, na wananchi walijitokeza kwa wingi. Kwa taarifa zetu tulizonazo tumehudumia watu 1867 mpaka muda huu, na katika haya maeneo waliojitokeza wengi kwa ngazi ya kwanza walikuwa ni magonjwa ya ndani, wakifuatiwa na pua, koo na masikio na eneo pia la mifupa. Hilo ndio maeneo ambayo yameonekana na wagonjwa wengi. Na katika kambi hii ambayo tumehudumia wagonjwa, tumeweza kufanya operation 77 katika maeneo mbalimbali, na katika hizo operation wengi walifanyiwa katika eneo la pua, koo na sikio. Lakini pia sasa tunataka tuongeze nguvu kwenye haya magonjwa ya ndani.
Ameongeza kuwa hospitali inapanga kuimarisha huduma za magonjwa ya ndani kwa kuongeza wataalamu, wakati baadhi ya madaktari wakiwa masomoni na wanatarajiwa kurejea mwakani kusaidia kukabiliana na magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo kisukari na moyo.
Na kutoa madaktari wetu pia ambao wako shule, kwa maana wanasomea ubingwa kwenye eneo la magonjwa ya ndani, wako watatu. Baadhi wawili watarudi tunategemea mwakani. Kwa hiyo tunategemea tutaongeza nguvu pia kwenye haya magonjwa ya sukari, moyo, lakini pia na kutoa elimu pia kwa jamii, kwa sababu baadhi ya magonjwa hasa ya ndani mengi yanazuilika, ili kuweza kupunguza pia watu wa magonjwa ya ndani. Lakini eneo la pua, koo na sikio sasa ndo tunaendelea kuimarisha huduma pia, na tumepeleka mtu shule kwa lengo sasa kuweza kutoa huduma zaidi, maana tunaye bingwa mmoja, ili baada ya muda wawe wawili, lakini pia na kutoa elimu, maana pia baadhi ya magonjwa ya pua, koo na sikio yanaweza kuzuilika kwa watu wakipata elimu sahihi ya afya.
Akizungumzia upatikanaji wa huduma za afya kwa wote, daktari huyo amesisitiza umuhimu wa wananchi kujiunga na mifumo ya bima ya afya kama sehemu ya kufanikisha huduma jumuishi za afya, akieleza kuwa bima husaidia kupunguza mzigo wa gharama za matibabu kwa mtu mmoja mmoja na kuongeza uwezo wa wananchi kupata huduma kwa wakati. Kwa upande wao, baadhi ya wananchi waliopatiwa huduma katika kambi hiyo wameeleza kuridhishwa na ubora wa huduma pamoja na juhudi za madaktari waliowahudumia.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli huduma ni nzuri, hospitali ya mkoa iko vizuri, watu wanahudumiwa kwa wakati, huduma zote tumepata na tumemaliza. Sasa hivi tunasubiri tu kuandikiwa tarehe ya kurudi tena kliniki. Kwa hiyo hospitali ya mkoa wa Manyara tunawakaribisha wote wagonjwa walioko manyumbani waje waonane na madaktari bingwa wapo.
Fika hapa hospitali nimehudumiwa vizuri, nimefika tangia jana sehemu ya nilikuwa naumwa koo, nimehudumiwa koo na nimeingia tena kwenye kitengo cha macho na nimeshapata huduma, naingia kwa daktari nimalize kazi yangu. Namshukuru Mungu kwa hao madaktari walioletwa. Mungu awabariki, waendelee kufanya kazi yao vizuri. Yaani Watanzania kwa kweli wamesikia wito na wamekuja.
Huko Nyanda za Juu Kusini mkoani Mbeya, jeshi la polisi mkoani Mbeya linawashikilia watu 7 kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Mungu Nkunia Mamboleo, mkazi wa kijiji cha Ihanga, kitongoji cha Mkanyageni, kata ya Rujewa, wilayani Mbarali.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Benjamin Kuzaga amethibitisha kutokea kwa tukio hilo ambapo ameeleza chanzo cha mauaji hayo.
Tukio hilo limetokea Aprili 21 mwaka 2026 majira ya saa 9 za usiku huko mtaa wa Ihanga Mkanyageni, kata na tarafa ya Rujewa, wilaya ya Mbarali, baada ya kundi hilo la watu likiongozwa na Samuel Yohana maarufu kwa jina la Fagu mwenye umri wa miaka 22, mkazi wa Ihanga, kuvamia kambi ya kufugia ng'ombe iliyopo mtaa wa Ihanga Mkanyageni na kisha kumkamata na kumshambulia kwa silaha za jadi huyu Mungu Kunia Mamboleo na kusababisha kifo chake. Kufuatia tukio hilo, jeshi la polisi mkoa wa Mbeya kupitia askari wake wanaoweza kuchunguza matukio ya mauaji walianza msako mara moja na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa wote 7 waliohusika na tukio hili ambao ni Advero Sangudi mwenye umri wa miaka 40, Samuel Yohana mwenye umri wa miaka 22, Shija Gidingi mwenye umri wa miaka 25, Patrick Yonga mwenye umri wa miaka 44, Gaspar Mashaka mwenye umri wa miaka 29, Neno Paulo mwenye umri wa miaka 35 na Msifuni Ezekia mwenye umri wa miaka 32. Wote hawa ni wakazi wa Ihanga Mkanyageni wilayani Mbarali. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa chanzo cha tukio ni kujichukulia sheria mkononi kwa kumshambulia na silaha za jadi na kupelekea kifo chake, baada ya kuona kwamba huyu marehemu ameweza kuwadhibiti wasipate nafasi ya kuiba mifugo iliyokuwa hapo kambini. Upelelezi unakamilishwa ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi ya watuhumiwa wote 7.
Kufuatia tukio hilo, baadhi ya ndugu wa marehemu wameeleza masikitiko yao juu ya kifo cha ndugu yao, huku wakipongeza juhudi za jeshi la polisi kwa kuwakamata watuhumiwa wa tukio hilo.
Mpige vita ukatili huu. Mungu hapendi vitu kama hivi. Wakati mwingine ukisoma Biblia inasema kwamba wakati Kaini amemuua Habili, Mungu alimuuliza ndugu yako yuko wapi? Halafu Kaini akajibu kwa ukatili kama vile kufyatuka fyatuka, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Lakini Mungu akamwambia, sikiliza athari yake, damu ya ndugu yako inanilia kutoka katika ardhi. Kwa hiyo hizi damu ambazo zinamwagwa bila hatia huwa zinalia. Tena nina maumivu makali, mtoto wa dada yangu, na ninyi muumie kama mlivyokusanyika hivi. Yaani wahalifu wakamatwe, sheria ichukue mkondo wake. Hata kama mtu amekosea, tusichukue sisi tusichukue yani sheria mkononi, sio vizuri.
Nilipigiwa simu na kijana wangu
Taarifiwa kwamba pale kambini kwangu kuna uvamizi umetokea. Baada ya kupata hizo taarifa, nilinyanyua simu yangu ya mkononi na kupiga simu kwa namba ya kijana huyo aliyeuawa. Hatimaye ile simu ikizimwa na ikawa nikakosa ikawa haina majibu. Baada ya hapo niliamua kuamka usiku huo na kuchukua pikipiki kuanza kufuatilia nini kimetokea huko kambini. Kabla sijafika kambini, katikati ya nusu ya eneo la kambi yangu nikakutana na kundi kubwa la watu wakimshambulia kijana huyu ambaye kwa sasa ni marehemu. Jeshi la polisi, na mimi nitakuambia jeshi la polisi ni kwamba waendelee kufanya kazi kwa weledi kama walivyoonyesha ushirikiano kwangu mimi. Na sasa kituo cha Lujewa mjini, kituo cha kikubwa cha Lujewa mjini wilaya ya Mbarali, kimefanya kazi nzuri sana, kimeshirikiana na mimi kuanzia mwanzo wa tukio mpaka mwisho wa tukio. Na hapo pongezi sana, na waendelee kufanya kazi kwa weledi, kujituma, kushirikiana vizuri na wananchi. Isipokuwa tu rai yangu mimi kwa wananchi, waache kujichukulia sheria mkononi.
Tuzungumze kama familia. Tunalishukuru sana jeshi la polisi. Ukiangalia umbali wa sisi tuliko na sehemu ambako ndugu yetu anafanya kazi kuna umbali. Lakini jeshi la polisi kwa jitihada zao usiku huu wamejitahidi wakafika eneo la tukio na kubeba ule mwili kupeleka mochwari kwa ajili ya ndugu kutambua kama ni mwili wa nani. Kwa hilo tuwapongeze, lakini wakati huo tunawapongeza pia kwa sababu walifanikisha kuwakamata baadhi ya wahusika wa kwenye hilo tukio. Kwa kwenye hili tunalishukuru jeshi la polisi, na pia tuwaombe kama ambavyo wameanza na hili swala basi wasirudi nyuma, kwa sababu hivi vitu kwenye jamii nafikiri ni vitu ambavyo havikubariki. Ni lazima wajaribu kuona namna gani wanaweza kuvikomesha, kwa sababu huu ni unyama ambao huwezi ukimwona kweli huwezi amini kama ni binadamu mwenzio kafanya kitu kama kile. Kwa hiyo tunaomba sana.
Tunasikitika na tunaangalia kwamba hivi wanatuangalieje. Tunaomba serikali tusaidie, kwa maana kwamba kitendo hiki kisirudie tena. Watusaidie mpaka mwisho, tuhakikishie wale watu wamekwisha kamatwa wote na tujue wamewafanya nini.
Jeshi la polisi limewahakikishia wananchi kuwa hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya wote watakaobainika kuhusika na tukio hilo. Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Emmanuel Lulandala.
Tukisalia nyanda za juu kusini, na sasa tuelekee mkoani Songwe. Katika kutambua umuhimu wa kundi la vijana katika kazi ya Mungu, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Jimbo la Magharibi wameandaa bonanza la michezo la Vuka Mto Jordan litakalowapatia fursa vijana wa sharika mbalimbali jimboni hapo kuonesha, kukuza na kuendeleza vipaji vyao.
Akizungumza na Upendo TV, mkurugenzi wa idara ya michezo Jimbo la Magharibi, ndugu Ipyana Mwaipaja, amesema bonanza la Vuka Mto Yordani linahusisha mashindano ya mpira wa miguu ambayo yanataraji kuhusisha timu mbalimbali kutoka sharika za jimbo hili kama vile usharika wa Mlowo, Vwawa, Ileje, Isongole, Sogea, Tunduma, Ihanda, Mpemba, Igunda, Mbozi Mission pamoja na Idiwili, akieleza kuwa sambamba na michezo vijana pia watapata wasaa wa kuhubiriwa neno la Mungu.
Furaha kubwa sana katika jimbo letu la Magharibi, tutakuwa na mashindano makubwa sana ya mpira wa miguu ambayo yameandaliwa na vijana, ambayo siku ya tarehe 25 tutakuwa na mechi kubwa sana ambayo itakuwa ni kati ya Tunduma pamoja na Sogea ambao watacheza mpira pale, na katikati half time kutakuwa na mahubiri, lakini pia kutakuwa na mpira mwingine ambao utakuwa ni Vwawa pamoja na Mlowo siku hiyo ya tarehe 25 Jumamosi hii. Lakini tukitoka hapo kutakuwa na mechi kati ya Mpemba na Ihanda, Isongole na Ileje, Idiwili na Igunda, Karasha na Mbozi Mission, Hatelele pamoja na Halungu. Lakini tarehe 23 ya mwezi wa 5 kutakuwa na bonanza kubwa ambalo litafanyika viwanja vya Vwawa CCM, ambapo kutakuwa kuna watu kutembea, kukimbia kwa mbio fupi na mbio ndefu. Pia kutakuwa kuna mpira wa miguu, mpira wa pete, mpira wa mikono, wanawake netball. Pia kutakuwa kuna watu kukimbia katika magunia, watu kushindana kutembea kwa kasi, michezo mingi pamoja na watu kutembea wakiwa wameweka yai kwenye kijiko. Ni michezo mingi ambayo imeandaliwa na Jimbo la Magharibi, na tuna imani vijana wataenjoy, lakini tunapenda kabisa kuambia katika hili bonanza la Vuka Mto Yordani kutakuwa ni kuenjoy pamoja na kuhubiri neno la Mungu. Kijana yoyote unayependa michezo, Njoo usikilize neno la Mungu kwa kupitia michezo. Karibuni sana vijana pamoja na wazee, mtusapoti. Mungu awabariki.
Hata hivyo, katibu wa idara ya vijana jimboni hapa Esther Ndile amesema idara imepokea mpango kazi kutoka kwa katibu wa Dayosisi ya Konde ya kuandaa michezo, ambapo jimbo la Magharibi tayari limeshaanza kufanyia kazi mpango kazi huo, huku ndugu Ipyana akieleza kuwa upekee uliopo katika bonanza hili ni kwamba vijana wanapata nafasi ya kuonesha vipaji vyao na kuhubiriwa, akiwaalika vijana kwa wingi kushiriki katika bonanza hilo.
Katika idara ya malezi ya vijana ya Dayosisi tulipokea mpango kazi wa katibu ambao tunaandaa bonanza la michezo. Katika jimbo la Magharibi tumeshaanza tayari kuandaa bonanza hilo na tayari tumeshatengeneza timu na ratiba imeshatoka. Tunategemea kuona vipaji mbalimbali kutoka kwa vijana hata katika idara ya michezo. Katika michezo tutakuwa na michezo aina mbalimbali, tutakuwa na mpira wa miguu, tutakuwa na kukimbiza kuku, tutakuwa na netball, tutakuwa tunakimbia kwenye magunia na vitu kadha wa kadha. Lakini pia tutakuwa na neno la Mungu ambao lengo lake haswa vijana watakuwa wamekusanyika na wapate habari ya michezo, lakini pia wapate kukua kiroho. Hilo ndio lengo hasa la bonanza. Lakini pia tutakuwa tunakutana na vijana kutoka maeneo mbalimbali tukimtukuza Mungu kwa njia ya vipaji vyetu ambavyo ametubariki.
Nipende kuambia vijana wenzangu, upekee wa hili bonanza, kwanza tunapata mazoezi ya mwili, lakini pia tunapata neno la Mungu, ambapo kutakuwa kuna neno la Mungu ambalo litahubiriwa, kutakuwa na wachungaji. Baada ya mchezo kadhaa, mchungaji atahubiri, watumishi watahubiri. Ni bonanza kubwa na vijana wote niwaalike, zawadi zitatolewa nyingi nyingi. Karibuni sana.
Bonanza hili linatarajia kutamatishwa Mei 23 mwaka huu katika viwanja vya CCM Vwawa. Michezo mingi ikitarajiwa kufanyika huku vijana watakaoibuka washindi katika michezo hiyo wakitaraji kupewa zawadi kama ishara ya pongezi kufuatia ushindi wao. Nikiripoti kutoka hapa wilayani Mbozi mkoani Songwe, Nicholas Ndabila, Upendo TV, amani kwa wote.
Tupate mapumziko mafupi, kisha nitakaporejea tutapata habari za kimataifa. Mimi ni John Pazia.